Kwingineko, usalama wa watoto wachanga na kina mama uliangaziwa katika kongamano la maadhimisho ya siku ya kimataifa ya usalama wa wagonjwa iliyoandaliwa leo katika hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan jijini Nairobi.
Hafla hiyo chini ya kauli mbiu utunzaji salama kuanzia mwanzo iliwaleta pamoja wataalamu wa afya, maafisa wa serikali na washirika wa kimaendeleo kujadili masuala muhimu katika utunzi wa watoto.
Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu huyu hapa na taarifa kamili.
Licha ya taifa hili kupiga hatua katika kupunguza vifo vya watoto na kuimarisha upatikanaji wa huduma muhimu za afya kupitia mkakati wa afya ya jamii na mifumo ya huduma za kimsingi, maafisa na wataalamu wa afya wanatoa wito wa hatua za haraka za kupatia umuhimu huduma salama kwa watoto.
And our goal is a Kenya where a child in a remote village receives the same standard of care as a child in an urban hospital.
Kwa mujibu wa katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, nchi hii inaendelea kugubikwa na changamoto za mara kwa mara ambazo ni pamoja na vifo vya watoto wachanga vinavyoweza kuzuiwa ambavyo vinahusishwa na matatizo wakati wa mama kujifungua, maambukizi na mpito duni kuanzia wakati kujifungua hadi utunzaji wa watoto.
I have twins. And one of them was given 2 injections at birth. You understand what I say? BCG. Somebody must have slept on the job. If it happened to me those many years, my kids are 13 now. What about the woman in the village?
Akizungumza wakati wa kongamano la siku ya kimataifa ya usalama ya wagonjwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan jijini Nairobi, katibu huyo alihimiza ushirikiano thabiti kati ya serikali, sekta ya kibinafsi na wadau wa jamii. Akihutubia kongamano hilo, mtaalamu wa afya wa shirika la UNICEF kanda hii Dr. Ahmed Ibrahim alikariri viwango vinavyoongezeka vya vifo vya watoto wachanga, huku asilimia 40 ya vifo vya watoto wa chini ya miaka 5 vikishuhudiwa katika maeneo ya mashariki na kusini mwa Afrika.
These numbers are not abstract. They are mothers losing babies within hours of delivery and families devastated by tragedy that should have never happened.
Washiriki wamepewa changamoto ya kuleta suluhu madhubuti na kupitia ushirikiano, uvumbuzi na hatua za kuwezesha huduma za afya za watoto kuwa salama kote nchini. Joseph Wakhungu, Darubini.